Twiga ni mnyama aishiye porini ambaye ndiye mrefu kuliko wanyama wote waishio juu ya uso wa dunia. Tunaposema ni mnyama mrefu, inatakiwa uelewe katika sifa yake hiyo, urefu wake ni zaidi ya futi 15. Mkia wake ni mfupi, hauwezi zidi sentimita 90, yani rula 3. Si mkia tu, hata miguu yake ya nyuma ni mifupi kuliko ya mbele, lakini kwa ujumla miguu yake na shingo yake ndiyo humfanya awe mrefu zaidi. Twiga hubeba mimba ndani ya miezi 15 na huzaa mtoto mmoja baada ya kipindi hicho. Twiga hujifungua akiwa amesimama tu na huzaa mtoto mrefu sana, mtoto ambaye huwa na kilo zaidi ya 50. Ndani ya saa kadhaa mtoto wa twiga huanza kufanya mazoezi ya kukimbia. Ni katika kipindi hiki mama huwa mlinzi mzuri wa mwanaye. Hapa kwetu Tanzania, mnyama huyu ni fahari ya nchi. Picha yake hutumika katika vitu mbalimbali vya serikali, mfano fedha, ndege na majengo mbalimbali ya kifahari kama hoteli na kadhalika. Inasadikika nyama ya kiumbe huyu ni tamu pasina mfano. Laiti kama uhifadhi usingekuwepo, basi pasina shaka wanyama hawa wangekuwa walishakwisha kabisa katika uso wa dunia hii. Katika kuthibitisha hilo, si binadamu tu, bali karibia wanyama wote walio nyama humwinda twiga kwa udi na uvumba. Na kwa kuwa ni mkubwa na hakamatiki, basi wanyama hao huwawinda watoto wa twiga. Wanyama wanaomwinda twiga ni pamoja na chui, fisi, mbwa mwitu pamoja na mamba. Kati ya wanyama hao ni wawili tu ndio hupata bahati ya kuwala twiga wakubwa, nao ni chui na mamba. Bahati walionayo ni kwamba chui humkamata twiga anapokula majani katika mti aliyopo, na mamba humkamata anapokunywa maji, na wanyama waliosalia huishia kula watoto wa twiga tu na twiga wazee. Kiumbe huyu ana ulimi mrefu sana na humsaidia kula majani ambayo yamemea katika miti yenye miba. Ni mnyama anayehusudu sana misosi. Anaweza kula hadi kilo 50 na ushee. Vile vile twiga ni wanyama ambao hawaamini kuishi katika mipaka. Kwa lugha nyepesi ni mnyama anayeishi kwa kuhamahama, na hii ni kutokana na kutafuta chakula, kwani hutumia chakula kingi sana kwa siku. Twiga hasumbuliwi sana na kiu, hivyo maji siyo ishu sana ikiwa kama atapata majani yenye unyevunyevu. Ni mnyama mpole anayeamini sana katika amani, ila hataki kabisa kusikia mambo ya kuonewa na huwa haogopi kitu, na wakati mwingine huamini kukimbia ili kuepusha shari, hata kama lililopo mbele yake analimudu. Ana ustaarabu uliotukuka. Ngozi yake ni dili kubwa sana, ila chonde chonde usijaribu kwenda kuitafuta. Anapewa ulinzi mkubwa sana huyu bwana. Ukimwondoa faru wa kwanza na tembo wa pili, yeye ndiye hufuata. Ngozi yake hutumika kutengeneza nakshi ya mavazi ya wakubwa huko duniani, lakini pia ngozi hiyo hiyo ni tiba kwa wataalamu wetu wa mila huku Afrika. Muone mwembamba vile vile, lakini ni mzito sana, ana kilo zaidi ya 500, na kadri anavyoendelea kukua ndivyo anavyozidi kuongezeka kilo hadi 800. Umri wake wa kuishi ni miaka 25 tu, ambapo kama atafikisha umri huo basi atakufa kwa uzee au kukamatwa kizembe na chui au mamba kwa sababu ya uzee. Ukiwaona twiga unaweza kuwatofautisha kwa kuwatizama tu kichwani. Dume huwa na pembe fupi sana ambazo unaweza usizione kama hautakuwa makini, kwani huwa na urefu wa inchi 5 tu, na jike hukosa kabisa au huchomoza kidogo sana kutokana na umri. Twiga ni mnyama mrembo, mbali na kuwa na haiba ya kuvutia kwa urefu wake, lakini pia ana ngozi yenye rangi nzuri, macho ni makubwa na anajua kuyatumia vyema kutizama, jambo ambalo humuongezea sifa zaidi. Ama hakika twiga anavutia zaidi kwa malingo yake. Twiga jike katika umri wake wa miaka 5 huwa tayari amepevuka na yupo tayari kwa kumjua dume, na dume huwatambua kwa kutizama mkojo wake tu. Mnyama huyu ana uwezo mzuri wa kukimbia, ila ni miongoni mwa wanyama ambao wanajichochea, yaani kwa kadri anavyozidi kukimbia ndivyo spidi yake inaongezeka. Wenzie wenye sifa hiyo ni pamoja na mbuni, tembo na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sifa za kipekee za twiga. Twiga ni mnyama mrefu kuliko wote waishio ardhini. Ni mpenda amani sana.
Ni mnyama ambaye wanyama wenzio wanaokula majani hujisikia amani sana kukaa naye, kwa kuwa huona hatari tangu ikiwa mbali. Mnyama huyu twiga akikupiga teke lake ukipona, basi ujue una uwezo wa kudondoka kwenye ghorofa na ukapona. Na hii ndiyo sababu ya wanyama kama simba na jamii yao hawamsogelei kijinga. Anatumia miguu ya mbele kama silaha yake wakati wote wa mapigano, na miguu ya nyuma huitumia inapobidi kama anapambana na mnyama zaidi ya mmoja, ila ni nadra sana kutumia miguu ya nyuma. Twiga anahusudu sana misosi. Kwa maana hiyo, mnyama huyu katika sekta hii yupo vizuri sana. Ni mnyama mtalii, anapenda sana kushangaa ulimwengu ulivyo na jinsi ulivyoumbwa, na ndiyo maana hutumia muda wake mwingi katika kutembea. Wakati wanyama wengine wakitumia muda mwingi kulala, pengine twiga ndiyo kiumbe pekee ambaye hulala muda mfupi kuliko viumbe wengine wote. Yeye hutumia masaa mawili tu. Kiumbe huyu ana moyo mkubwa sana, pengine ni kwa sababu anavumilia mengi. Moyo wake unafikia uzito wa kilogramu 10. Shingo yake ndiyo sehemu inomsisimua kimahaba zaidi, na ili asiachike kwa mmewe, basi muda wake wa ziada hutumia kulishawishi dume limpande. Jike hutafuta dume jingine endapo dume wake atakamatwa na mamba au chui au kufa kwa ugonjwa, na kama atakosa anaweza kufa kwa upweke. Hivyo watu wa hifadhi hufanya juu chini kumuunganisha na madume ambayo nayo yana upweke. Inaposhindikana, baadhi ya nchi huwatoa porini na kuwaweka chini ya uangalizi maalum. Wakati jike akiwa na sifa hizo, dume halinaga stresi za mapenzi, hata jike wake afe. Kwanza hupendelea sana dogodogo, na ni jeuri, linaweza mpanda jike mdogo mpya mbele ya mzee mwenzie. Binadamu anaweza pita katikati ya miguu ya twiga pasina kugusa mwili wake, na bado ikabaki nafasi kubwa tu juu. Wanyama wanaowinda kama mnyama wanemtafuta yupo jirani na twiga huamua kubadili upepo, maana huwa anawaharibia sana dili zao. Labda mnyama huyu wamzingire na asiwe na mbio sana. Twiga ni mnyama ambaye si mvivu na ana madaha pindi atembeapo. Haya ni machache zaidi kuhusu twiga. Na hii ni HMG Africa.